Taarifa kwa umma, klabu ya Simba imeagana rasmi na aliyekuwa mwalimu wa benchi la ufundi Roberto Oliveira Robertinho. Wametangaza kupitia peji yao rasmi ya kurasa ya Instagram kwa kuachana na mwalimu wao huyo Robertinho, na sasa hivi majukumu mapya amepewa Daniel Cadena kwa kusimamia kipindi hiki ambacho Simba imetangaza kuanza uangalizi wa mwalimu ambaye atakuja kuwa mbadala wa Robertinho kwa kipindi hiko cha mbele. Tunafahamu Simba ina safari kubwa zaidi katika kutetea ama kugombania tena ubingwa wa NBC Premier League msimu huu, lakini juzi wamepoteza mchezo wao dhidi ya watani wa jadi Yanga Sports Club kwa kichapo cha magoli 5, huku wao wakiondoka na goli moja. Alama tatu wamezidondosha kwa mtani wao Yanga Sports Club. Nini ambacho kimepelekea kufikia maadhimisho ama kufikia makubaliano pande zote mbili na aliyekuwa mwalimu wao Robertinho mpaka kuagana naye? Yapi ambayo yanaongeleka? Mtazamo wetu ni upi? Tunaanza kupokea mitazamo kutoka kwa wadau wa soka, watu waambie wao wanaiangaziaje sasa Simba kipindi hiki ambacho bado inabembea bembea, haina kocha mkuu rasmi ambao wenyewe wameridhika kwamba huyu atasimamia maangalizi mazima ya klabu na matumizi ya wachezaji. Sasa hivi tunamwona Daniel Cadena akiingia rasmi katika klabu ya Simba. Je, analiweza hii pressure kubwa ambayo wana Simba wamebakishwa nayo? Wana pressure tunaifahamu, wanatetea ubingwa, wana mchezo ambao wameupoteza. Twende tukamsikie Dominick Salamba, yeye akanipe mtazamo wake. Sasa hivi tunaangazia Simba ambayo inaenda kuianza safari upya wakiwa na mwalimu mwingine kabisa. Wachezaji wana nafasi gani katika kutetea michezo yao iliyobaki, na tunafahamu mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, lakini Azam FC ni mchezo pia wa mbele yao. Habari yako?
Salama za kwako?
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mzima upo?
Tuko salama.
Bwana, taarifa ya ghafla imetufikia, nikasema ngoja tupate maoni mawili matatu kwa wadau wa soka. Dominic Robertinho sasa hivi hatupo naye Tanzania. Nikisema hivyo nahisi nitakuwa nimeeleweka.
Ni kweli hatuko nayo kwa sababu baada ya kuona taarifa imetoka katika klabu ya Simba kwamba imefikia hatua makubaliano pande zote mbili kwamba waweze kuvunja mkataba ambao walikuwa nao na kila mmoja aweze kufanya kile ambacho anafikiria kitakwenda kumfaa kwa siku za mbeleni, na ni kitu cha kawaida. Binafsi sijastushwa kwa sababu kwa matokeo ambayo yalikuwa yametokea mechi ya Jumapili kwa timu kama Simba kupoteza magoli 5-1, lawama za kwanza lazima zitakwenda kwa mwalimu, kwa sababu tunaamini yeye ndiyo mtu ambaye anawajibika kuweza kuandaa kikosi kwa maana maandalizi ya nje na ndani ya uwanja. Na faida mojawapo timu aliichukua katika msimu uliopita ikiwa katikati ya msimu, lakini msimu huu amehusika kwa asilimia nyingi kuweza kuandaa kikosi hiki ambacho juzi kimeweza kuadhibiwa magoli 5. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kwanza kuulizwa kuanzia kwenye hatua za usajili, maandalizi ya mwanzo wa msimu, walikuwa wameenda nchini Uturuki, wamerudi, ligi imeanza, ni yeye. Lakini kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwamba ni kama vile Simba walikuwa wamechelewa, kwa sababu ukiangalia toka msimu umeanza bado mashabiki wa Simba walio wengi walikuwa wana malalamiko, walikuwa wana furaha kwa sababu timu yao ilikuwa inapata matokeo, lakini pia ilikuwa ina mapungufu mengi sana katikati ya kiwanja, sio tu kuruhusu mabao, lakini ilikuwa inatengeneza mazingira mengi ya uhatari wa kuweza kuadhibiwa. Lakini bahati ni kwamba walikuwa wanakutana na wapinzani ambao walikuwa wanashindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa kile ambacho walikuwa wanakitazamia hasa katika michuano ya kimataifa kufikia hatua nusu finali, lakini pia kwenda kugombania ubingwa, kwa sababu ubingwa tayari bado upo kwa Yanga ambaye amechukua misimu miwili mfululizo, kwenda kuwanyang'anya Yanga ubingwa, lakini pia kuchukua na FA, ilikuwa ni lazima waweze kuongeza pale ambako walikuwa wameweza kufikia kwa hatua hii, kwa sababu ukiangalia bado kama timu imekuwa na mapungufu mengi sana.
Kwa hiyo wapo sahihi kwa kuagana na mwalimu wao huyo kipindi hiki.
Mimi nafikiri ni hatua nzuri kwa sababu nilikuwa sioni improvement kubwa kwenda kwenye mazingira mazuri ya kuwafanya warudi kwenye ubora ambao walikuwa nao. Ujue wanapambana kuhakikisha kwenda kurudisha Simba ya misimu mitano nyuma, Simba ambayo ilikuwa ina uwiano mzuri wa umiliki mpira, Simba ambayo ilikuwa inafunga, ilikuwa inatengeneza uwiano mzuri wa namba baada ya kushambulia na kulinda. Lakini siku za karibuni imekuwa ni timu ambayo haivutii kuiangalia kiwanjani, kwa maana kwamba aina ya mpira wao hauvutii, lakini pia pamoja na kutokuvutia, unaweza ukawa huvutii lakini bado ukawa na uwezo wa kushinda mechi. Mechi nyingi ambazo wamekuwa wakishinda, wanashinda kina wao wakiwa na ruhusu, lakini sio kuruhusu na kuweza kushambuliwa. Hakuna mechi ambayo wamekuwa wakishinda katika mazingira ambayo wakawa comfortable. Kwa hiyo ninaamini kwa malengo walionayo katika msimu huu, kwa maana ya ndani na malengo ya nje, ilikuwa ni lazima waweze kufanya mabadiliko, na mabadiliko yanaanzia kwenye benchi la ufundi, kwa sababu leo hii uwezo ukasema unafukuza wachezaji saa hizi, kwa sababu tayari tupo kwa kipindi ambacho ligi zinaendelea, hakuna dirisha karibuni mpaka Januari, na hata dirisha la Januari linakuwa halina fursa kubwa, kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa bado wana mikataba. Kwa hiyo Pengine uweze kuvunja mikataba, kitu ambacho kinakuwa sio rahisi kwa klabu kuweza kumwachia mchezaji. Kwa nafikiria lazima watafute mwalimu ambao kwa kikosi hiki ambacho wanacho anaweza kwenda ku accommodate na kutengeneza mazingira mazuri ya ushindani kuelekea kwenye mwisho wa msimu wa ligi na msimu wa mashindano ya CAF.
Sio mwalimu mkuu tusizamanie Robertinho, lakini pia wameagana na kocha wa viungo pia amepewa thank you ya kuonana.
Nafikiri ukiangalia hata fitness level ya wachezaji wa Simba kama walikuwa wanafuatilia, hawakuwa katika ubora mzuri. Ulikuwa unaiona timu haiwezi kwenda kwenye pesi ya aina moja mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Ulikuwa unaona wachezaji hawakimbii umbali mrefu kiwanjani, timu ikifika kipindi cha pili wachezaji wengi wanakuwa wanachoka. Kwa hiyo nafikiri mtu wa kwanza kulaumiwa atakuwa mwalimu mkuu, lakini pia utaangalia kwa upande wa fitness level yao ziko vipi kwa wachezaji. Ukiangalia ukikompare na wapinzani wao ambao ni Yanga kwenye kile ambacho wanakifanya, na wote walikuwa na maandalizi ya msimu ambayo yanayofanana, utagundua kwamba Yanga wamepiga hatua nyingi mbele, na kupiga toko mbele tegemeana na mwalimu wao wa fitness ambao ameweza kuandaa. Wanaweza wakacheza dakika 90 zote wakiwa na tempo ya aina moja, tofauti na Simba ambayo wanakuwa wanashuka kadri muda unavyozidi kuendelea kwenda.
Tunaiangazia Simba sasa hivi ambayo haina mwalimu mkuu ambayo wamekuwa naye, wanamzoeana naye, wana mafunzo naye. Robertinho hayupo sasa hivi. Daniel Cadena amepewa majukumu haya. Unamwona ni mwalimu wa namna gani kwa upande wa Simba na presha kubwa ambayo wameachiwa kwa kipindi hiki wanayo?
Nafikiri huyu ni caretaker, ni mwalimu wa muda kutokana na mazingira ambayo wamekutana nayo na wamefikia tu wanaamua kuweza kumuondoa mwalimu mkuu na wapo kwenye mchakato wa kutafuta mwalimu, lakini uwezo ukasema unamuondoa mwalimu mkuu alafu timu ibaki tu wakati ni msimu wa mashindano. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watafute mwalimu ambaye ataweza kuja kuchukua kwa muda. Na kumwangalia Daniel Cadena toka yuko Azam, alikuwa ni mwalimu kule, alikuwa wakati alikuwa anaachiwa benchi la Azam na kuweza kulisimamia. Kwa hiyo pamoja kwamba ni mwalimu wa nafikiri ni mwalimu wa kama sio wa viungo kitu kama hicho, lakini bado still ameendelea kutumika kama mwalimu katika kwa maana ya mbinu, lakini vile vile wakaona ni vema waweze kumchukua Selemani Matola. Tunafahamu ni mwalimu ambaye amekaa kwa muda mrefu, anaijua Simba.
Matola amerudi.
Kuna vipindi kadhaa kadhaa amekuwa akiachiwa timu kama mwalimu mkuu na tuweza kuona akipata mafanikio. Kwa hiyo kwa uwepo wake Matola ambaye anaijua Simba, lakini kwa mwalimu huyu ambaye pia sio mgeni katika ligi yetu, ametokea Azam, amekuja Simba, kwa hiyo wanaweza kwenda kutengeneza kitu ambacho kikafanya Simba iweze kubadilika, na ukizingatia hata wachezaji pale ambako anakwenda kubadilisha mwalimu, kuna vitu vingi vinakwenda kubadilika, kwa sababu kila mtu anakwenda kujimotivate ili kuweza kushawishi benchi jipya liweze kumwamini na kuweza kumpatia nafasi.
Wamesisitiza katika taarifa yao kwamba wapo katika mchakato mzuri wa kutafuta mbadala wa Robertinho na wanahakikisha kwamba watapata mtu sahihi ambaye atakuja kuziba mapengo ambayo wameyapitia kwa kipindi hiki. Mwalimu wa aina gani anahitajika kwa upande wa Simba? Labda kosa lipi ambalo viongozi wanabidi wasirudie tena?
Nafikiri kosa la kwanza ambalo natakiwa wasirudie ni kosa la kumchukua Robertinho, kwa sababu mimi tokea mwanzo ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa siamini kwenye kile ambacho Robertinho angeweza kuwapatia, si kwa maana ya mataji, kwa maana ya aina ya mpira ambayo amekuwa akiufundisha. Sio mwalimu ambaye alikuwa ni muumini kwenye sex football, mpira wa kumiliki, mpira wa pasi nyingi. Simba ni timu ambayo ndio ilikuwa inafahamika kwa mpira mzuri, wanasema mpira laini, mpira ambao wa kupendeza, pasi nyingi, miaka na miaka. Yanga ndio alikuwa anacheza mpira direct football, kwa maana pasi chache wanakwenda. Lakini sasa baadaye wenzao wakahama na wao wakaenda kuchukua mwalimu ambaye sio muumini wa mpira laini, sio muumini wa kumiliki mpira. Ukimwangalia Robertinho tokea yuko Vipers alikuwa anapata matokeo, lakini mwalimu ambaye anaamini katika kasi na matumizi ya nguvu na yuko so direct. Ni mwalimu ambaye alikuwa na uwezo mzuri kutengeneza defense, lakini asipate magoli mengi na kupata timu yake ipate alama tatu. Kwa hiyo ule ni mpira ambao kwa wanasimba wengi sio kitu ambacho mmekuwa wakicheza. Unajua kuna wakati unaweza ukamchukua mwalimu akaja kwenye timu akaja na falsafa ambayo haimatch na wachezaji waliowakuta. Wachezaji wengi wa Simba ni watu ambao hawaamini katika matumizi ya nguvu, ni watu ambao wanaamini katika kuchezea mpira, kumiliki mpira na kushambulia kama timu. Lakini mbinu za Robertinho ni kama vile zilikuwa zinakwenda kinyume na wachezaji wengi waliowakuta, na unakuta hata timu kama ilikuwa inayumba. Kwa hiyo ni vema wakaenda kutafuta mwalimu wakiangalia kundi kubwa la watu walionao ni watu wa namna gani, watu ambao wanaamini katika kucheza mpira, kuchezea mpira, kumiliki mpira na kushambulia kwenye njia za mpira, wakienda in numbers na kulinda in numbers pia. Kwa hiyo binafsi naamini kama kitu ambacho kinatakiwa viongozi Simba wakifanye ni kwenda kurekebisha hapo, kutafuta mwalimu ambaye atakwenda kulilei kwenye falsafa zao.
Dominic, wewe ulikuwa unaamini kwamba wachezaji walikuwa hawamuelewi Robertinho, ndio maana walikuwa hawana performance nzuri ile ambayo wana Simba walikuwa wanahitaji kiwanjani?
Kuna kumuelewa alafu na kutekeleza maelekezo. Yaani mtu anaweza akaja akakupatia maelekezo ukaelewa, lakini namna gani ya kwenda kuyatekeleza ikawa ni vigumu. Mfano tu leo hii, let's say unamwambia Chama kwamba atakapokuwa anakosa mpira arudi haraka nyuma kuja kuzuia au aingie kati, atakuelewa, lakini je, anaweza kutekeleza majukumu kwa kasi yake ambayo anacheza kiwanjani? The same na watu kama wakina Saido. Kwa hiyo wanaweza kuwa walikuwa wanamuelewa, lakini kile ambacho alikuwa anakihitaji sio wachezaji wengi wa Simba ambao walikuwa wanaweza kukifanya, na utakuwa ni shahidi, yeye ndio alikuja kumuinua Kibu Denis. Huko nyuma Kibu Denis alikuwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa hajapata nafasi ya kuweza kuonekana, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapigiwa kelele, lakini kwa sababu yeye anaamini katika watu ambao wana matumizi makubwa ya nguvu na kasi, akaja akampa namba ya kudumu na Kibu Denis akaweza kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Lakini kwa nyuma Kibu ilikuwa ni kama chaguo la tatu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo aina ya wachezaji wake ndio wale wakina Kibu Denis, ndio watu ambao anaweza kwenda kuwatumia, ambao Simba hawapo watu wengi. Simba wachezaji ambao waliokuwa nao wengi ni watu ambao ni mafundi wa mpira. Ukimzungumzia Fili, ukimzungumzia Chama, utamzungumzia huyo Nana, utamzungumzia Baleke, ni watu ambao hawapendi kukimbia kilomita nyingi na wanapenda kushambulia kama timu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba alikuwa anatoa maelekezo, lakini wachezaji wake walikuwa hawana uwezo wa kuwafanyia kazi kwa 100%. Ndio maana kuna maeneo yalikuwa na pwaya katikati ya kiwanja.
Kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa sana, wanasema tunaiona kazi ya mwalimu lakini wachezaji wana umimi sana. Unahisi hata huyo mwalimu atakayekuja anahitaji afanye nini? Na kipindi hiki ambacho backline ya Simba inazungumziwa kuwa mbovu zaidi, haifanyi vizuri, wachezaji hawaoneshi kujituma, mwalimu mpya unahisi atakuja kuziba mapengo ama bado kunahitajika yafanyike maboresho hata katika kikosi pia?
Ujue kazi ya coaching sio tu kuandaa mbinu. Unaweza ukawa una mbinu nyingi bora, lakini lazima uwe una uwezo mzuri wa kuweza kuunganisha watu na kuwahusanisha watu, yaani kuwafanya watu watamani kile ambacho wanataka wewe uweze kukifanya. Kwa hiyo ni zaidi ya ualimu, ni zaidi ya sanaa, ni zaidi ya kuweza kuwa-inspire watu. Kwa hiyo mimi nafikiria mwalimu anayekuja, jambo la kwanza ni lazima awe na uwezo wa kusoma character za mtu mmoja mmoja. Uwezo unakaa na wachezaji, unawasikiliza mmoja mmoja, yeye anatamani kitu gani ambacho akipewa anaweza kukitendea haki. Unajua kuna wakati mchezaji mwingine anaweza akawa anacheza lakini ukawa unamtumia katika majukumu ambayo yeye alidhikwa nayo. Kuna siku nilikuwa nasikia interview ya Yanga, alikuwa anazungumza Aucho, alikuwa anahojiwa, anakuambia yeye ana enjoy kucheza kama namba 6. Yaani yeye ana enjoy. Kwa hiyo ukimchukua ukamgeuza kumpeleka namba 8 au namba 10, atatumikia ni majukumu ya timu, lakini hawezi kuwa happy. Kwa hiyo kuna kitu huwezi kukipata kwake. Tofauti ni kama vile ukukaa ukasikia anachokitaka na ukampa nafasi. Kwa hiyo ukimpa kwenye eneo ambalo anahitaji au analiweza kulimudu, maana yake atakwenda kujitoa kwa asilimia 100. Kwa hiyo jambo la kwanza mwalimu ni kuja na kuweza kuwasoma wachezaji wake na kuweza kuzungumza nao ili kuweza kutengeneza namna bora ya kuweza kufanya kazi pamoja. Hao ni wachezaji wakubwa ambao wakati mwingine wanahitaji kuweza kuwasikiliza na wewe ukasikia maoni yao, then mkaja mkadiscuss na kupata kitu kimoja ambacho kitakwenda kuisaidia timu. Lakini vinginevyo utakuwa na kundi kubwa ambalo utakuwa na mbinu nzuri, lakini mwisho wa siku watakwenda kuangusha kwa sababu hawataweza kutimiza kile ambacho wanakihitaji kwa 100%.
Kumekuwa na tetesi ya kurudishwa baadhi ya walimu ambao walishapita hapa, mmoja wapo pengine ndo atarudi kuja kuitumikia tena klabu ya Simba katika majukumu yake haya ya sasa hivi. Unahisi ni sahihi uongozi wa Simba ukifikia mwafaka wa kurudisha wale ambao walipita na kwa namna ambavyo tuliwatazama?
Ni kwenye mpira wa miguu ni kitu cha kawaida. Ni leo tunaweza ukafukuzwa, ukarudi tena, ukafukuzwa. Tumeona kushinda huko nyuma wakina Matola wakiondoka, wakirudi, wakina Mgunda, wakina nani Jamhuri Kihwelo na makocha wengine wengi Yanga, wakina Minziro. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mwalimu akina Hans alikaa Yanga akaondoka karudi tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida kwenye mpira. Cha msingi tegemeana tu uliondoka katika mazingira gani kwenye klabu na mlikuwa mmeondoka katika makubaliano gani. Kwa hiyo yale mahusiano yaliyokuwepo baina ya uongozi wa timu na mwalimu ndiyo ambayo yanaweza kwenda kutengeneza mazingira mengine ya baadaye ya kufanya kazi pamoja. Na ni kweli kuna walimu wengi wazuri ambao wamepita Simba ambao walifanikiwa kuifanya Simba iweze kufikia mafanikio ya juu. Unazungumza kama kina Sven, tunawafahamu ule wazo wakina Gomes Darosa walikuwepo pale. Kwa hiyo wana walimu wengi ambao nafikiri walimu ambao walifanya kazi kubwa sana katika klabu ya Simba na wakafanya Simba iweze kuwa moto kote mbali.
Na anahusishwa katika kurudi.
Kwa hiyo kama inatokea nafasi ya kurudi tena ni La viongozi kuzungumza na kuangalia mazingira ambayo walikuwa nayo kabla hajaondoka. Kazi inaendelea kwa sababu walimu wanaondoka, wanarudi, wanaondoka, kwa sababu wakati mwingine mwalimu anaweza akaondoka kwenye timu si kwa sababu sio bora, kutokana na mazingira ya klabu na malengo ya klabu, pengine akawa na malengo makubwa kuliko klabu au klabu ikawa haiwezi kumiti yale ambayo anahitaji. Kwa kuna vitu vingi vinakuwepo. Kwa hiyo ni swala la makubaliano, then mtu anaondoka na kuanza kutenda kwenye timu.
Kwa presha hii ya Simba unayoiona kikosi na mashabiki wake kwa ujumla, unahisi mwalimu gani pengine labda uongozi ukisema tunahitaji kurudisha mtu ambaye alifanya vizuri hapa ameondoka, na tukimrudisha ataweza kutufikishia kile ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi? Mwalimu gani Dominic unamuona ataweza kuendana na hii pressure?
Mimi nafikiri nikiangalia kwa aina ya kikosi walichonacho, wachezaji walionao wengi, wachezaji ambao kwa matured wakubwa na uzoefu mkubwa, mimi nafikiri mwalimu Sven alikuwa ni mwalimu bora sana kwao. Nikiangalia kutokana na kundi ambalo wako nalo na mbinu zake, nafikiri alikuwa ni mwalimu sahihi, sababu ni mwalimu ambaye ni master of any tactician. Ni mwalimu wa mbinu sana, ni mwalimu ambaye anaamini katika mitego ya hesabu, ni mwalimu ambaye anaamini katika njia za mpira, na kundi ambalo Simba wako nalo, nafikiri angeweza kuwafana, kuweza kuwasaidia na pengine kuweza kufikia malengo ambayo wako nayo katika msimu huu.
Tuangazie katika michezo yao hii mikubwa miwili ya ligi hapa kuweka sawa. Wana mchezo dhidi ya Namungo, wana mchezo dhidi ya Azam. Na hizi timu zote zimeanza vizuri katika msimu huu wa ligi kuu hapa Tanzania bara. Unawaangaziaje wakiwa na mwalimu mpya ambaye tuseme hajawahi kuitumikia timu ya Simba kama mwalimu mkuu? Unawaonaje Simba?
Yaani ukizungumzia tu, ukiacha all factors kwa kundi tu lililoko pale la Simba, no matter wana mwalimu au hawako mwalimu, wana kundi bora. Yaani kundi lao ni bora, ni kundi ambalo unaweza ukaitia katika mizania ya Yanga na Azam ambao ndo wana compete kwenye kuwania ubingwa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwenda kuamsha ile hali ya kupambana. Kwa hiyo nafikiri jambo la kwanza ni wao kuweza kuseto, kutengeneza mazingira ya kiu na njaa ya ushindi. Wakifanikiwa kutengeneza hiyo harmony, wakafanikiwa kuweza kuzimeza hizi pressure za matokeo waliyopata, wakaamini kwamba ni sehemu ya mchezo na watakiwa waweze kwenda mbele. Nafikiri mwalimu yoyote atakaye kuja kwa haraka anaweza kwenda kurudisha mchezoni na akawapanga na wakafanikiwa kupata matokeo katika mchezo kwenda kufuata.
Licha ya kuvuna alama tatu na ushindi wa mabao mengi zaidi 5-1, hapa nazungumzia Yanga Sports Club. Unawaangaziaje? Wanaingiaje wakiwa na matumaini ya kuendeleza mnara wao, ama una neno lipi kwa upande wao Yanga?
Nafikiri wana mechi na Coastal Union kule Tanga.
Yes, Coastal Union.
Ni mchezo mgumu, mgumu kwa sababu haijawahi kuwa rahisi Yanga katika uwanja Mkwakwani. Tunafahamu tokea miaka ya nyuma kuna wakati anapata matokeo, lakini kuna wakati katika ubora wake bado anakosa matokeo. Na ukiangalia wametokea kwenye mechi ambayo ni miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa ni mechi kubwa na ngumu, lakini pia hata pressure ilikuwa ni kubwa zaidi kwa wachezaji. Kwa hiyo walitumia energy kubwa sana kupata matokeo na hawajapata muda mzuri wa kupumzika. Nazungumzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuna mechi. Kwa hiyo itawalazimu lazima waweze kuwa na umakini. Nategemea kwenda kuwaona Yanga wakifanya mabadiliko makubwa ya kikosi, kwa maana kwamba sio rahisi kwenda kuwatumia watu wale wale na wakaweza kupatia kitu kile kile, lakini kwa ubora wao, kwa ukubwa wao tayari washazoea pressure, wanakutana na Coast ambayo haipo kwenye wakati mzuri, imekuwa ikisuasua, lakini siku zote wanapokutana na Yanga katika uwanja wa Mkwakwani inakuwa ni mechi ya tofauti. Lakini kwa ubora ambao Yanga wako nao katika msimu na malengo yao, naweza kuona kwamba bado wana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mechi hii.
Mwalimu Gamondi, utofauti wake alouanza dabi yake ya pili, lakini amefanya makubwa zaidi. Unamuona ni mwalimu wa aina gani kwa msimu huu Yanga waliompata?
Nafikiri kama kuna kitu ambacho amefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kwenye klabu ya Yanga ni kutengeneza utimamu wa wachezaji kwa asilimia kubwa sana. Ujue soka la kisasa pamoja na kuwa na mbinu bora, kama utakuwa na wachezaji ambao hawana utimamu wa asilimia nyingi, maana yake kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sio tena soka la kuamini kwenye vipaji zaidi, ni soka ambalo la maelekezo, la mbinu na kuweza kutumia wakati sahihi na kutumia maeneo kwa wakati sahihi. Kwa ukiangalia Yanga wamekuwa wana momenti nzuri wanapokuwa na mpira, unaona wako aggressive kwenda kushambulia. Timu ikiwa haina mpira unaona wako aggressive kutafuta mpira, na timu wanaweza kucheza kwenye tempo ya aina moja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho wamekifanikiwa ama kufanikiwa Mwalimu Gamondi ni kwenda kuongeza fitness level ya wachezaji wa Yanga. Wamekuwa wako fiti sana sana sana, na kuwafanya hata katika mazingira ambayo pengine wasipate matokeo, wanapata matokeo kutokana na ubora, lakini pia na utimamu wao wa miili walionao, na kuwafanya waweze kuwa na threat kwa sehemu kubwa kwa timu nyingi sana. Kuanzia eneo la goalkeeper tunafahamu uwezo wa Diarra ni miongoni mwa makipa bora ambao tuko nao katika ligi yetu, kwa maana ya back line wote unaweza kuwaona Bora wa mabeki pembeni katikati, wamekuwa na walinzi bora wa nchi. Unamzungumzia Job, unamzungumzia Mwamnyeto na Bacca, ni miongoni mwa walinzi ambao kila siku wamekuwa wakiitwa kwenye national team kutokana na ubora ambao wako nao sehemu ya kiungo. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye kila eneo la kiwanja unaona imekamilika, isipokuwa kidogo katika eneo la ushambuliaji bado washambuliaji hao wamekuwa hawana ule ubora mkubwa kama ambao watu wengi walikuwa wanatazamia, lakini wanabebwa na ubora walionao wa viungo washambuliaji. Unazungumzia wakina Maxi, wakina Pacome na Aziz Ki ambao wamekuwa wakitimiza majukumu ya ushambuliaji kwa wakati mwingine kufanya timu ipate matokeo magoli mengi kwenye kila mchezo kwamba wanakuwa wanaucheza.
Neno moja kwa Robertinho Dominic, tulikuwa naye hapa toka msimu uliopita mpaka msimu huu, alishuhudia Tanzania, tumemkaribisha, tulikuwa naye. Neno lako moja kwa Robertinho akiwa saizi sio anajiandaa, si yupo wapi saizi?
Nafikiri kubwa mimi binafsi kama angepata kuweza kusikia ni kwamba aina ya mpira anaofundisha katika soka la kisasa ni ngumu kuweza kufanikiwa kwa sasa, kwa sababu mpira wa kisasa umebadilika sana. Huwezi ukawa tu na mentality ya kutaka kushambulia tu alafu kawa hauna mpango mzuri wa kuweza kuzuia. Amekuwa ni mwalimu ambaye yeye anaamini kwenda mbele tu, na ukiangalia timu ikinyang'anywa mpira inakuwa iko open sana na kutengeneza mazingira one against one. Kwa hiyo ni mwalimu mkongwe wa siku nyingi, mwenyewe alikuwa anazungumza, anakaribia miaka 20 na kitu kwenye tasnia ya mpira, kafanya timu kubwa huko Ulaya, lakini nyakati zinabadilika. Tulikuwa tena kina Mourinho huko nyuma, walikuwa ni makocha wakubwa, wakina Andre Villas-Boas na walimu wengine wengi ambao walikuwepo, lakini kila kitu kina tamaa zake. Leo hii ukimwangalia Mourinho anaadhibiwa sana kwa sababu bado ameendelea kustick kwenye kile ambacho alikuwa anakiamini. Kwa hiyo na yeye kama anataka aendelee kufanya vizuri, lazima akubali kucope na mazingira ya soka la kisasa, kwa maana limebadilika, bado mifumo yake imekuwa ni kama vile ya muda mrefu uliopita, kitu ambacho kwa sasa akiweze kumsaidia. Kwa lazima akae chini, aangalie matakwa ya soka la kisasa, aangalie aina ya wachezaji, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa una mbinu ambazo wachezaji ambao tulionao hawawezi kuzi accommodate. Ndio zile mbinu za kina Mourinho, wanataka watu ambao wagumu, wana roho ngumu. Sasa hizi vijana wengi hawana hivyo vitu, na watu ambao hawapendi kufanya kazi nyingi sana, wanataka mambo kidogo waweze kufanya. Kwa hiyo naamini kwamba lazima aweze kuangalia iko, abadilike, bado mpira unamhitaji, ni mwalimu mkubwa, akiweza kufix hapo ana nafasi nyingine. Lakini pia kuondoka kwa Simba sio mwisho wa maisha ya soka, tunafahamu anaweza akaenda ukasikia kesho amerudi timu nyingine, pengine Singida, pengine Yanga, pengine Azam. Ni kitu cha kawaida kwa mazingira ya mpira, unaweza ukatoka kutakuwa cha msingi tu aendelee. Lakini pia naamini kwamba ameenjoy kwa Tanzania, ameweza kuona Tanzania ambapo amekuwa wakipenda mpira. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo hawezi kuja kuyasahau katika maisha yake ya soka, itakuwa ni nchi ya Tanzania kutokana na ukarimu, lakini kile ambacho alikuwa anampatia katika klabu ya Simba.
Sawa, huyo alikuwa ni Dominick Salamba, nimezungumza naye hapa. Kubwa zaidi tumeangazia mabadilisho mafupi ya klabu ya Simba kuagana na mwalimu wake Robert Oliveira Robertinho kwa kipindi hiki na kupewa majukumu mapya. Nafahamu wana mchezo dhidi ya Namungo, lakini pia wana mchezo dhidi ya Azam FC katika hatua ya ligi hapa nyumbani NBC 2023 2024. Mpenja TV tunazungumza michezo na burudani. Salia nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kama Mpenja TV. Mimi naitwa Kaina, utanipata hivyo kupitia kurasa yangu ya Instagram kama _KainaTZ, lakini nyuma kamera yupo Bruno Kalolela, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram.